Hello, naitwa Auntie Ezekiel, ukipenda unaweza kuniita Mama Cookie. Unaangalia On Set ndani ya Swahiliflix na
Dominic Nyalifa. Na mimi unaweza ukaniita Baba Animari. Na mimi mwenyewe vile vile mzazi. Okay, keep it real. Keep on watching. Exclusive. Hey yo, Dominic Nyalifa ndani ya screen 10, au sio? Ni Swahiliflix, as you know, we're kicking it. Time to have some fun, au sio? Full entertainment right here. Niko na nani lakini hapo najiuliza mwenye swali la kwanza. Tuna diva wetu, mwigizaji wetu, star wetu Bongo na Afrika Mashariki na kwengine kote, kuanzia kule hata Nigeria wanamtambua legendary wetu hapa, eh? Aunt Ezekiel. Welcome to the show, baby. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, naona ulikuwa unajaribu kuwasiliana na nani, maana hii show imeanza unawasiliana na mtu muda mrefu mpaka nashindwa kuelewa mshikaji wangu. Nani huyo?
Nawasiliana na mshikaji wangu.
Ehe. Anasemaje? Maana marafiki unawachukulia vipi kwanza marafiki?
Marafiki nawachukulia kama marafiki kwa sababu mwisho wa siku rafiki ni part ya maisha yetu. So lazima wawepo. I think rafiki yangu mkuu ni mpenzi wangu. Hao wengine ni marafiki ambao wote wanalingana kwenye nafasi yao.
Nikimwambia Aunt Ezekiel, vipi katika swala la filamu? Umeweka aside kidogo au kuna kitu ambacho kinachoendelea labda huenda watu wangependa vile kufahamu au usingependa kuongelea sasa hivi?
Filamu kama filamu siwezi kuacha. Kwa sababu kwanza ndio kitu kikubwa ambacho kimenitambulisha mpaka leo hii mimi na wewe tumekaa hapa. So ni kitu ambacho siwezi kuacha, yani wala sijawahi kuwaza kuacha mpaka nakufa. Kinachotokea ni kwamba kila kitu kina wakati. Huu ulikuwa wakati wa kufanya biashara zangu, ku make sure biashara zinakaa vizuri, kuongeza familia kama hivi unavyoniona, na after hapo nitaendelea na kazi.
Part yako katika siasa ni ipi? Maana tunafahamu mtu unaweza kuwa na fame na influence kwa watu wengi, lakini mtu mwingine anaweza kusema mimi siasa sipendi, lakini kuna terms ambazo unaweza kuhusika katika swala la siasa. Naamini kutakuwa na followers ambao wanakufuatilia, au hata wewe mwenyewe utaingia kidogo utamchungulia kuna Juliana Shonza anasemaje, labda ni nani ambaye kwa upande wako ambaye huenda anakuvutia au sometimes unamfollow au mna chit chat mara mbili mara tatu.
No, sina mtu ambaye naweza kusema ni rafiki yangu kwenye upande wa siasa. Hata kama ikitokea ni mtu ambaye yuko kwenye siasa, ila urafiki wetu hauhusiani na siasa. Na hata ikitokea nashiriki kwenye siasa, basi mara nyingi huwa nashiriki either kama hivi kwenye campaign ambazo zinakuwa za kumtetea Mama Samia Suluhu au mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli, ili ku make sure kwamba CCM haipotezi nafasi. Lakini sio kuanza kufuatilia mbunge huyu anasemaje, huyu anafanya, sio mpenzi wa hivyo vitu.
Kama mama, naamini sasa hivi ni kwamba hali uliokuwa nayo, expectations zako, tunasema kwamba tunaomba Mungu kwa kila yale ambalo anaweza kajalia, yeah, na mimi mwenyewe nakuombea vile vile.
Of course. Inshallah.
Lakini tukizungumzia katika upande wa ujauzito, experience yako ya kwanza kabisa ya mtoto wako Cookie na sasa hivi, labda ulitarajia kwamba in the beginning ningeweza kumfanya Cookie something au it's just kwa sababu imekuja sasa hivi kwa okay, niingie katika kampeni mpya ya Tabasamu?
Kila mtoto naamini ana nafasi yake. Kwa hiyo ingewezekana kufanya before nikafanya na Kuki, lakini naamini pia haikuwa nafasi yake. Labda huyu ndio alipangwa awe kwenye nafasi hii. Hata Kuki alipokuja naye alikuwa na nafasi zake nyingi tu ambazo amefanya. Kwa hiyo hii nadhani ni nafasi ya huyu, haikuwa ya Kuki.
Watanzania wana tabia moja, wanapenda sana kujua undani baba wa mtoto. Kwa upande wako unajisikiaje kaka tukipata maswali? How do you feel internally?
I feel good kwa sababu mwisho wa siku tayari mi ni public figure. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mtu kutaka kujua undani wangu, kuanzia maisha yangu ya mimba mpaka ya huyo baba mtoto. Kwa hiyo niko kwa ajili ya kuwajuza mashabiki wangu kila kinachoendelea, kila wanachotamani kukijua. I'm okay kuwaambia.
Na hili wazo ambalo ulikuwa nalo ni la muda mrefu sana au kuna kitu ambacho kimekutokea siku, inawezekana umelala usiku usingizi afu ukaja kuota, let me do something. Limetoka wapi hilo wazo?
Hakikuwa kitu cha muda mrefu, ni kitu ambacho kimetokea ghafla. Na ndani ya reality show yangu nimeelezea na nimeonyesha nini kilitokea mpaka tukafika huko. Ila kwa kifupi tu ni kwamba nilikutana na mtu mwenye matatizo ambaye alinielezea matatizo yake. So nilivyoyapokea nikasema kama huyu ana matatizo na ameweza kuni face na kuniambia wako wangapi Ambao wanatamani wangepata nafasi ya kukutana na mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kuwasaidia lakini hawapati nafasi. Hebu acha nifanye hichi kitu, labda naweza nikaokoa hata therusi ya shida za watu wenye ujauzito.
Labda kwa upande mwingine kuna watu mbalimbali wana shida mbalimbali, lakini naamini sio tu katika swala hili la ujauzito. Kwa mchango wako uliokuwa nao, kuna mtu gani ambaye alishawahi kukuface mwenye tatizo tofauti na ile ambalo mpaka leo ukikaa unasema kweli, by being famous, by doing something which influence people, I helped somebody to do something?
Watu wenye matatizo wanakuwa ni wengi, na haswa wanaotufuata sisi ambao angalau tuna majina ni wengi mno. Hata ukisema uwasaidie inakuwaga ni ngumu, lakini wenye matatizo ni wengi wengi sana, na siwezi kuelezea kwamba nilishawahi kumsaidia nani na nani, lakini huwa nasaidia pale ninapoweza. Kila mtu anakujaga na shida yake, mwingine mtoto anaumwa, mwingine mtoto hivi, mwingine mtoto asomi, mwingine hivi. So pale ninapoweza huwa natoa msaada, pale nisipoweza huwa nanyamaza.
Okay. Ukimwangalia Cookie right now, what do you see inside her?
Nakaona katoto kamoja tu keusi kapo. Kuki ni mtoto fulani hivi ambaye ana vitu vingi sana amekopi kutoka kwangu. Kwanza mcheshi, ana roho nzuri, mi pia nina roho nzuri. Umeona? Usione najipamba. Ni mcheshi, mtoto ana roho nzuri, anapenda mziki. So sijajua anapenda mziki vipi, kuimba au kazi kama ya babake. I don't know. Lakini nachojua anapenda mziki. That's it.
Anasemaga record gani nichezee mama, au wewe mwenyewe anaweza kaseti pale anaweka wimbo gani ambao wewe mwenyewe ukiusikiliza unasema ah, mwanangu.
Anaimba nyimbo nyingi tofauti tofauti. Even jana sijui juzi nimetoka kumshangaa, kuna nyimbo inapita kwenye tamthilia fulani ambayo inaonyeshwa kwenye ma TV. Nikamwona yuko busy anafanya kitu kingine lakini anaiimba ile nyimbo yote. So ni mtoto ambaye anaimba nyimbo tofauti tofauti, lakini all in all anapenda nyimbo za Nasibu
Bora tuachane, siwezi, bora tuachane. Nini Kuki? Yamenishinda mapenzi.
sana. Yeah.
Na unamfagilia Nasib hivi nyimbo gani?
Of course. Takriban nyingi, hata nikitaja siwezi kumaliza, lakini mimi ni shabiki yake.
Ulisha kufikiria siku moja itatokea kwamba mtaact filamu pamoja
Na nani? Kuki au nani?
Nasib?
Na Nasibu no, sijawahi kuwaza na sijawahi kufikiria hicho.
Na katika kazi yako labda huenda kila siku unakaa unaangalia movie mbalimbali za ndani na nje. Afrika Mashariki tukiingia pale Kenya, Uganda, hata tukienda kule Nigeria. Vipi sasa hivi uwiano wenu sasa hivi? Maana naona kama vile kidogo mmebase sana sasa hivi Tanzania, hamjapevuka kwenda outside boundaries.
Ndio kitu ambacho nimeelezea mwanzo, kila kitu kina wakati wake. This time Tanzania tulikuwa kidogo hatuko sawa kwenye industry. So ni ngumu ikiwa ndani ya nchi tu haujakaa sawa, bado utoke tena ukafanye kazi nje ya nchi. Sio kweli. Kwanza unatakiwa ufanye vizuri ndani kwako, then utoke uende nje. Kwa hiyo ni ngumu kwenda kufanya nje kabla ya ndani. Kwa hiyo nao bado watu wanafight hapa. Tukimaliza hapa tutaenda.
Okay. Ukiangalia miaka yako iliyopita, let's say almost 10 to 15 na sasa hivi unakoelekea, unajua ni Aunt Ezekiel wa aina gani ukijiangalia kwenye kioo sasa hivi?
Nakuwa tu naogopa kwa sababu naona uzee unaendelea kuja. Nakuwa naangalia naona kumbe haya maisha yanawezekana. Kiukweli tumetoka kwenye maisha fulani ya drama na nini na vitu vingi tofauti. Nao najiona ni mdada ambaye nimekuwa. Najikuta hata vitu ninavyoenda kuvifanya ni vitu ambavyo vinahusiana na sijui niseme wadada au watu wazima. Kwa sababu mwisho wa siku ningekuwa katika enzi hizo zilizopita ningesema saizi nitasaidia mamisi 10 sijui wamefanyaje, lakini nao nasaidia mama wajawazito. So ni mdada ambaye nimepevuka na najua kitu ninachokifanya.
I say, na kweli mimi naona umebadilika.
Alhamdulillah.
Yeah, tukiendelea na mazungumzo yetu, umezungumza kuhusu family, unatakiwa umetulia, lakini naamini kwamba paparazzi, every time paparazzi ambao walimuua hata Princess Diana, paparazzi ni wasumbufu sana. Unadhani katika maisha gani ambayo utakaoishi hapa mjini paparazzi asikufuatilie? Where do you want to be safe with your family?
Labda nikiacha sanaa, na hata nikiacha bado nitabaki wakinifuatilia kama aliyekuwa msanii. So ni maisha ambayo nilishajichagulia, hayawezi kuisha.
Unaelewa kirefu cha wife?
Kirefu chake ni nini?
Naweza nikawa naelewa kwa maana nyingine, lakini najua maana ya wife. That's it.
Hey, you're watching the show. This is Dominic. Nimemuuliza hapa Aunt Ezekiel, unajua kirefu cha wife? Mimi nakwambia kitu kimoja. Wife maanake worries invited forever. So that's wife. So whenever you have a wife, you have to worry about her. You have to take care of her. I'll see you. Aunt Ezekiel, right now nikiongea na wewe, una plans to get married?
No.
I want to be your husband. I want to be husband of aunt.
I can't.
Please.
Sio tu wewe, yani sina mpango wa kuolewa na mwanaume yoyote.
Kwa nini?
Unajua katika maisha kila mtu ana plan zake. Hiyo ndio plan yangu. Nilishaolewa na kuolewa na kuolewa. So I don't think kama kuna kitu ambacho kigeni natakiwa nikakione katika ndoa. So sifikiri kuolewa.
Kwa hiyo hata kama tairi likipasuka ukiwa unaendesha gari alafu pembeni hapo ipo koki peke yake, you can remember like, I need a man here to help me.
Sijasema sitaki kuwa na mwanaume, nimesema sitaki kuolewa. Wewe umeniuliza unataka kuolewa, lakini hujaniuliza utaacha kuwa na mwanaume. Nitakuwa na mwanaume ila sitakuwa na ndoa. I don't want marriage anymore. I'm good.
Okay. You're good. Hata mimi bado sijaoa na mimi naungana naye.
Tusioe wala kuoa.
Yeah. Don't try this at home. Sisi tumeongea.
Kabisa.
Sawa. Matatizo ya kina mama, matatizo ya wanawake wengi hapa nchini tokea na ulivyoanza shule mpaka umeweza kusucceed katika career yako, vitu gani ambavyo uko unaviona ambavyo unasema one day I'll make a change, naweza kuwasaidia? Vitu gani ambavyo vinawasumbua, vinapata sana matatizo katika hali hii ya wanawake na watoto
Matatizo ni mengi, na hasa ukiangalia wanawake wengi wamekuwa bado ni waoga kujikomboa katika mikono ya wanaume ambao sijui niseme majasusi, sijui wanaume wa aina gani, lakini wanawake wengi wanakuwa ni waoga au waoga wa maisha.
au wanaume kina Uchebe?
Sitafutie ugomvi. Yaani wengi wamekuwa ni waoga katika kutoka katika maisha waliopo, wakiamini kwamba wakienda sehemu nyingine hawataweza kufanya maisha. So unakuta mwanamke yuko pale, unajua kabisa huyu anaweza akatoka hapa na akafanya vitu vyake, maisha yakaenda, ila bado anang'ang'ania ile sehemu kwa sababu anakuwa hana uhakika na anakuwa ni mwoga kuingia katika mapambano. So unamkuta ana shida, ana matatizo ya kila aina. Yeah.
Hebu niimbie nyimbo moja kabisa hatujafunga kipindi chetu.
Ya nani sasa?
Any.
Alafu lakini sasa mimi sijui kuimba
Yeah, that's good. Na mimi napenda, mimi mwenyewe sijui kuimba, naweza nikakusaidia tu nikakupigia yoyote.
nyimbo yoyote. Okay, napenda nyimbo za dini pia.
Alright. Mungu ni mwema.
Napenda nyimbo za huyu kaka anaitwa Joel Lwaga.
Sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo, kweli nitashinda tu, siumi na hali hii, nafurahishwa na ile ijayo. Hey, kama sitabaki hivi, sitabaki kama kweli sitabaki.
Yes.
Alright. Hiyo ndio tutamaliza kipindi au?
Ndio tuiimbe.
Yeah.
Yeah.
Bwana nimefurahi sana. Yeah. Hii ni OnSet right here ndani ya Swahiliflix. Kumbuka kabisa. Una simu yako kiganjani, si umepakua hapo?
Oh, of course, of course.
Umepakua wapi ya Swahiliflix?
Yeah, Swahili.
Ah.
Yeah.
Kumbuka, ni shilingi 1000 tu. Only 1000 T shillings. Unaweza ukajionea vitu vingi sana, tamthilia mbalimbali, movie mbalimbali za zamani za sasa hivi. Yaani utapata burudani zote na show zetu ambazo kila siku tunawaletea hapo. Gigi ni kiki, unaona mwenyewe hapo. Mambo ni mengi sana. Fungua hapo, pakua app yako fresh sana, au sio? Kama kawa. Ndio hivyo tunamalizia hapa. Huyu ndio Mama Kijacho, Aunt Ezekiel, diva, actress, fame mwenyewe hapa na whole industry.
Yeah.
I love her so much and I pray to God ajifungue salama.
Amen, inshallah.
I'll see you. Oh, much love to you, baby.
Thank you. Love you more.
Dominic Nyalifa. Yo.